Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Katika sehemu ya pili, kama nakumbuka, tuliishia pale ambapo kijana Lucas alikuwa anajaribu kukimbia mara baada ya kupewa tuhuma za kuwa ndio jambazi aliyeua polisi katika jengo la uhifadhi wa mali za wananchi, yani NMC. Katika harakati za kutoroka akiwa ameshuka mara kwa ajili ya kwenda kuchukua juice pamoja na biskuti, hakuweza kujua kuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anafahamu kwamba yeye anatafutwa na polisi, alikuwa amemuona, ambaye aliulizia wapi inakopatikana simu, kisha akakimbia kuelekea kituo cha afya alikoelekezwa kwamba simu inapatikana kwa ajili ya kutoa taarifa polisi. Nini kilimtokea kijana huyu? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili, na nakumbusha pia tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Edgar Mbogo, na pia simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Endelea kuifuatilia kupitia SMX app, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix pia itapatikana. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho mwa simulizi. Tukiacha habari za Lucas, tuje upande huu mwingine. Mama Edgar akiwa amechoka kwa pilikapilika za mchana kutwa kuzunguka kwenye maduka, alikusanya mizigo yake ikiwa ni pamoja na maandalizi ya zawadi na chakula kizuri kwa ajili ya kijana wao ambaye amewatoa kimasomaso kwa kumaliza chuo na kujipatia digrii yake. Mama huyu alikuwa ametulia mbele ya maduka mapya usawa wa duka la sonara la Muhindi Kanjibai, kama alivyoahidiana na mume wake wakubaliana aje kumchukua mara hapo, huku macho yake yakiwa kwenye moja ya nguzo ya duka hilo akitazama picha ya mtu mmoja anayetafutwa na polisi kwa shutuma za ujambazi. Ni kama anamfahamu kijana huyu. Akajaribu kuvuta kumbukumbu juu ya kijana huyu, na wakati anavuta kumbukumbu kwamba kijana huyu aliwahi kumuona wapi, ghafla akastuka akizoliwa kikumbo na mtu mwenye nguvu zake, nusu mama Edgar ajibwage chini, maana aliumba kwa nguvu kwa baadhi ya vitu alivyokuwa ameshika mkononi vikimtoka na kudondoka chini. Mnazidi kushangaa nyie. Hivyo mpo Songea, ingekuwa ni dasi ingekuwa mmegongwa na magari, alisema yule kijana aliyemsukuma mama Edgar, huku akiendelea na safari yake. Na mama Edgar akamtazama kijana huyu ambaye yeye anamuita aliyemkosea adabu. Alikuwa ni kijana aliyevalia kitanashati kabisa akiingia kwa sonara. Tena mama Edgar anamfahamu vyema kijana huyu toka akiwa mtoto. Aliwahi kukaa jirani na wazazi wake huko mtaa wa Mahenge. Hivi huyu si mtoto wa mama Erasto huyu? Alisema mama Edgar kwa mshangao akimtazama mpaka Erasto Richard au bwana harusi mtarajiwa alipopotelea ndani ya duka la sonara. Vipi mke wangu, mbona kama umedua mpaka umeshindwa kusikia kama gari limefika? Alishtuliwa mama Edgar na mume wake ambaye alikuwa ameshafika eneo lile. Walimwengu mume wangu, yani watoto wamekosa adabu kabisa, alisema mama Edgar huku akianza kusaidizana kupakiza mizigo kwenye gari. Imekuwaje tena, kwani kuna kijana amekuvunjia heshima? Aliuliza baba Edgar kwa utani. Ungenikuta nimeanguka kama gunia. Yaani wewe Erasto amezidi kuwa mtoto wa ajabu sana, alisema mama Edgar na kumsimulia mume wake jinsi alivyosukumwa na Erasto, kisha akamtolea maneno ya kashfa. Ah, funika kombe mwanaharamu apite. Na ndio maana nina wasiwasi kipindi kile huyo mtoto alichangia kwa kiasi kikubwa sana ugomvi wetu na bwana Anderson, alisema baba Edgar huku wakimalizia kupakiza mizigo kwenye gari lao na kuanza safari yao ya kurudi nyumbani. Ndio maana ujio wa Edgar ni wa muhimu sana, maana angekuwepo hapa lazima kingeshaeleweka, alisema mama Edgar na kumfanya baba Edgar acheke kidogo. Halafu nimesikia anataka kumwoa binti wa Anderson, alisema baba Edgar kama vile hakuwa na uhakika na jambo hilo. Saa 8 za mchana gari la polisi liliondoka kwenye kituo cha Mlilayoyo ikiwa ni baada ya kukutana na mtu aliyewapigia simu lisaa limoja lililopita akiwajulisha kuhusu kumwona mtu anayemtafuta. Mtu huyo alishawajulisha aina ya gari alilokuwa amelipanda kijana Lucas. Kwa hiyo polisi waliondoka hapa wakiwa wameshajua Lucas amepanda gari gani, na polisi hao walikuwa wameondoka mjini nusu saa kasoro kuja hapa Mlilayoyo wakiwa wana vifaa vyao kana kwamba wana safari ya kutoka nje ya mkoa, wakimwacha mkuu wa kitengo cha upelelezi akifanya mawasiliano na mkuu wa upelelezi mkoa wa Iringa ili kumjulisha kuwa kuna vijana wake wanaingia mkoa wake kwa kazi maalum. Kipindi hicho Njombe na Makambako ilikuwa ni sehemu ya Iringa. Pia akaomba msaada kwa askari wengine kwa msaada zaidi. Kanari, unadhani kuna ulazima wa kufuatilia jambo hili? Aliuliza Brigadier Francis Haule akiwa anamtazama Bwana Johnson Kisona wakiwa ndani ya ofisi ya mkubwa huyo wa brigade. Afande, ulazima upo, maana naona vifo vimeshafikia 9 na kwa matumizi ya silaha niliyoyaona na kuyashuhudia nadhani tutaendelea kusikia taarifa zaidi za vifo, alisema Kanali Kisona aliyekaa mbele ya meza ya mkubwa wake huyu ambaye alitulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo, kisha akainua uso wake na kumtazama Bwana Kisona.
Lakini mpaka sasa hatujapata kibali cha kufuatilia swala hili, sasa tunafanyaje hapo? Alisema Brigadier Aure. Afande, nadhani unajua kazi ya kitengo changu. Cha kufanya wacha nianze kufuatilia kwa siri mpaka tutakapopata sababu ya kufuatilia waziwazi swala hili, alisema Kisona. Na hapo mzee Aule akatulia kidogo na kusikilizia tena, alafu akainua uso wake na kutabasamu. Naamini unapofanya kazi zako huwa unatumia akili nyingi, na kupa kibali cha kazi hiyo, alisema Aure. Na hapo Kisona akaachia tabasamu la ushindi. Sitakuangusha afande, naamini tutafanikiwa. Basi kutokea hapa turudi chuo kikuu cha Mbeya. Mida hii tayari mkuu wa chuo alikuwa ameshamaliza mahafali ya wahitimu wa digrii ya utunzaji wa fedha. Wanafunzi walikuwa wanatoka nje ya ukumbi huku wakipongezana kwa furaha na bashasha, lakini tofauti kwa kijana Edgar. Yeye alitembea taratibu, kichwa akiwa amekiinamisha chini, mikono yake ameiweka nyuma, akionekana kusongwa na mawazo mengi sana, kiasi cha kuonekana wazi kabisa kuwa kijana huyu alishikwa na unyonge. Ungesema kuwa hakutaka kumaliza chuo. Lakini haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba siku za hivi karibuni alionekana kugubikwa na upya wa mawazo juu ya Mona Lisa, mwanamke ambaye hakuwahi kuacha kumpenda toka akiwa watoto, lakini kwa sasa hakuweza tena kumweleza swala hilo kwa sababu nyingi ambazo Edgar mwenyewe aliziona ni kikwazo, ukiachilia tukio lililomtokea kipindi akiwa darasa la 6. Pia kwa sababu mwanamke huyu alizidi kuwa matawi ya juu zaidi, tofauti na ile hali ya utoto. Hata kumhudumia ingekuwa ni ngumu kwake, pia hata ukaribu wao haukuwa kama siku za nyuma. Edgar alijikuta anatembea kama mtu aliyepoteza fahamu mpaka anapoingia kwenye chumba chake bwenini, bila kujijua kuwa amefikaje ndani ya chumba hicho. Mawazo yalirudi baada ya kujikuta amesimama katikati ya chumba hicho, akiwashuhudia wenzie wakibadili nguo zao tayari kuondoka chuoni hapo, maana wengi walipanga kuanza safari siku hiyo hiyo, hasa wale waliokuwa wanakaa karibu. Edgar akiwa hajui la kufanya akatoka nje ya chumba akiwacha wenzio akiendelea na pilikapilika za safari, akaenda kukaa kwenye ngazi za kuingilia kwenye chumba chao akiwatazama wanafunzi wenzie waliokuwa wanapita mbele ya bweni lao na mabegi yao, wakionyesha kuwa wanasafiri siku ile ile, japo kuna wachache waliamua kubaki pale chuoni mpaka kesho asubuhi ili waanze safari. Hiyo ni kwa wale waliokuwa wanatokea mbali. Hukunako Mona Lisa na rafiki yake Stella walikuwa wameshamaliza kubadili nguo zao na wote wakiwa wamevaa suruali ya jinsi nyeusi na matisheti. Walichukua mabegi yao, Mona Lisa akiwa na kibegi chake cha ziada mgongoni na lile kubwa kichwani. Wakatoka nayo nje, alafu wakatazama huku na huku, wakaona wenzao wakiwa katika pilikapilika za kuondoka pale chuo kuelekea nje ya chuo, kisha kwenye stendi ya magari yaendayo Njombe na mikoani. Huyo mtu wako yuko wapi? Aliuliza Mona Lisa, ambaye licha kuamua kuondoka leo akalale mbele ya safari, lakini bado roho yake ilikuwa imeingia ganzi hivi, sababu hakuwahi kufikiria kulala guest house, labda kutokana na sifa zipatikanazo kwenye neno guest house. Atakuwa anasubiri nje, si unajua gari linatufuata mpaka hapo nje, alisema Stella, kisha akanyoma begi na kuanza kutembea kuelekea lilipo geti kubwa la chuo. Bye bye chuo, alisema Mona Lisa kwa utani wakicheka kidogo, huku safari inaendelea wakiongozana na watu wengi waliokuwa wanaelekea nje ya chuo. Stella, hebu angalia upande kule kwenye bweni la wavulana, alisema Mona Lisa akiwa usawa wa bweni moja la wavulana. Maskini yule kaka, mbona anaonekana kama anaumwa alafu anatutazama sana yule kaka, alisema Stella kwa sauti iliyojaa huruma, ni baada ya kutazama kule alipoambiwa na Mona Lisa. Achana naye, ana mambo yake anamsumbua kichwa, alisema Mona Lisa huku anaendelea kutembea kuelekea nje. Wasichana hawa hawakujua kuwa Edgar alikuwa katika wakati mgumu sana akiwaza juu ya Mona Lisa ambaye leo asubuhi amezidi kutibua moyo wake uliozidiwa na hisia za mapenzi juu ya mrembo huyo ambaye mida hii alikuwa anapita mbele yake akiwa amependeza ndani ya t-shirt na jeans. Edgar aliwasindikiza kwa macho huku uvivu ukimjaa moyoni mwake, sababu muonekano wa Mona Lisa ni kwamba alikuwa anaondoka leo leo, lakini ukweli ni kwamba Mona Lisa asingeweza kufika Songea leo hii. Kwa hiyo binti huyu aliyemnyanyasa moyo wake toka miaka mingi iliyopita toka akiwa mdogo anaenda kulala kati ya Mbeya mjini, Makambako au Njombe. Swali, je, anaenda kulala na nani? Na kama sio hivyo, kwa nini aondoke mida hii? Maana gari la mwisho la Mbeya Songea linatoka hapa saa 7 mchana na kufika Songea saa 5 usiku. Na kama kuwahi ya Makambako yanayotokea Dar es Salaam na Iringa, Huwa yanapita Makambako nusu saa ijayo, na kwa sasa asingeweza kuwahi sababu kutoka hapa Mbeya mpaka Makambako ni mwendo wa lisaa na nusu. Labda babake amemfuata, aliwaza Edgar ambaye alijua kuwa asingepata lift hata kama wazazi wao ndio waliomfuata, sababu yeye ndio chanzo cha kina Mona Lisa kuhama mtaa waliokuwa wanakaa wao, yani mtaa wa Mahenge, na kuhamia mtaa wa Luiko kwenye nyumba yao mpya ambayo kipindi hicho haikuwa imemalizika vizuri kama ilivyo sasa. Sijui kwa nini Edgar alijikuta akiinuka ghafla pale alipokuwa amekaa na kuingia ndani ya chumba chake na kuanza kubadili nguo haraka haraka, akivaa suruali na jeans nyeusi na t-shirt nyeusi na viatu vya raba. Akiwa kama mtu aliyegandwa na akili, Edgar akaweka vitu vyake vizuri kwenye begi lake kubwa la mgongoni, huku akiwa hajui kwa nini ameamua kuanza safari mchana ule, maana mpaka ananywa begi lake kubwa la mgongoni pamoja na kibegi chake kidogo cha mgongoni pia alichokuwa amekishika mkononi, na kutoka nje ya chumba hicho cha bweni la Uhuru. Ilikuwa imeshatimia saa 9:30. Lakini Edgar hakujali swali lake la kuwa kwa nini anaondoka mida ile. Yeye alitembea taratibu kuelekea nje ya geti, wivu ukiwa umemshika vibaya sana, akiambatana na wanafunzi wachache wale wa mwisho mwisho, maana wengi walishatoka nje. Naam, kijana Edgar alitoka nje ya geti la chuo akaona wanafunzi wengi sana wakiwa wanasubiri usafiri, wakiwemo Mona Lisa na Stella. Pia karibu yao walikuwepo wanafunzi wenzao wa kiume aliyemtambua kwa jina la Dennis ambaye anafahamika pale chuoni kama ni mpenzi wa Stella. Na kuna wakati Edgar alimuona Mona Lisa akiwa anatazama huku na huku kama vile kuna kitu anakitafuta, na hata macho yao yalipogongana Mona Lisa aliishia kutabasamu tu. Japo alionekana mwenye mawazo mengi sana, Edgar hakuwa na ujanja wa kusogea eneo lile, yani karibu na kina Mona Lisa, sababu hakuwa na sababu ya kusogelea. Kama ni ujirani na urafiki ulishavunjika muda mrefu sana. Unajua ulivunjikaje? Nadhani tutajua mbele ya simulizi. Cha msingi, kama unafuatilia simulizi ndani ya SMX App, kumbuka kwa sasa unaipata bure kabisa ndani ya SMX App. Kama unasikiliza sehemu ya tatu, dondosha comment yako, yani hapa unaposikiliza angalia kwa juu hapo upande wa kulia kuna kitufe kama cha message, kisha bofya kitufe kingine ambacho kitatokea ambacho kina alama ya kujumlisha kwa ajili ya wewe kuandika comment yako. Dondosha comment yako. Mimi nitakuwa pale kusoma comment, lakini pia wadau wengine wengi pia wataweza kupata comment yako, lakini pia tutajua kwamba pia ni mdau ambao anafuatilia simulizi hii ndani ya SMX App. Comment nyingi ndio itakayosababisha simulizi ije kwa haraka zaidi ndani ya SMX App. Kama bado hujadownload SMX App, basi unakosa mambo mengi sana, kwa sababu ndani humo pia kuna sehemu ya kucomment na wadau mbalimbali wanakutana mara hapo kujadili simulizi kama hivi, na tunaendelea kuburudika pamoja pia kupitia kwenye comment section ya SMX App. Tuendelee na sehemu hapa ya tatu. Basi Edgar aliendelea kusimama pale alipokuwa amesimama, yani pembeni kidogo ya kituo akisubiri magari, huku akimtazama Mona Lisa bila kumaliza, pasipo kujua kuwa na yeye kuna watu walikuwa wanamtazama kama yeye alivyokuwa anamtazama Mona Lisa, huku akiona magari yanakuja na kuwachukua watu walioweka oda zao, yani booking. Uchizi kumpenda mtu asiyejua kama nampenda, alijisemea Edgar Mbogo, kisha akatazama kushoto na kulia kama vile amegutuka kutoka usingizini. Akaliona gari moja dogo aina ya Suzuki likija na kusimama kwenye eneo la kituo. Akataka kuwahi kujaribu bahati yake, lakini akasita kidogo. Ni baada ya kuona kina Mona Lisa, Stella na Dennis wakiweka mizigo yao kwenye gari hilo ambalo ndani yake kulikuwa na vijana wawili wa kiume. Kisha na wao wakaingia ndani ya gari na gari likaondoka, wakiwapungia mikono ya kwaheri ya kuonana. Kitendo hicho ni kama kiliamsha tena akili za Edgar ambayo sasa alijawa na wivu mkubwa sana, maana alihisi kuwa kati ya vijana wale wawili mmoja kati yao ni lazima akale kitumbua cha Mona Lisa, msichana ambaye binafsi hakuwahi kuacha kumpenda toka wakiwa wadogo, japo hakupata nafasi ya kuwa mpenzi wa mrembo huyu. Ilifikia kipindi Edgar alijikuta akiishiwa nguvu ya miguu na kuliona begi lake linamzidi uzito, akalishusha chini kutoka mgongoni mwake na kuendelea kusema akiwa hana mpango wote wa kusafiri, huku akiwaona wenzie wanakuja kuchukuliwa na magari mbalimbali, wengine binafsi, wengine mabasi madogo. Lisaa zima likakatika akiwa pale pale stendi, wenzie wakizidi kupungua pale kituoni. Ilikuwa imeshatimia saa 10:15. Edi, unatoka kwenye gari ile pale? Alishtuliwa Edgar na mtu aliyekuwa jirani yake, yaani mwanafunzi mwenzie, na Edgar akatazama upande ule aliyokuwa anaonyeshwa. Je, unataka kujua mtu aliyemuita Edgar? Je, na vipi kuhusu Lucas? Unadhani atakamatwa au atafanikiwa kufikisha mkanda huo sehemu salama?
Je, kuhusu Edgar kumteka Mona Lisa ilikuwaje? Tapenda kusoma komenti yako kupitia SMix App, bofya hapo, dondosha komenti yako, alafu usiwe na wasiwasi kwa sababu bado ndo kwanza tunaianza sehemu ya tatu ya Bikira ya Bibi Harusi. Bibi Harusi akiwa ni Mona Lisa. Nini kiliendelea? Tunaendelea. Edgar akaliona gari moja dogo aina ya Mercedes Benz ya kifahari sana ambalo ndani yake walikuwa wamekaa watu wanne. Mzee mmoja mtu mzima mwenye asili ya Kiarabu aliyekuwa amevalia kanzi nyeupe na barakashia kichwani, na mama mtu mzima ambaye pia alikuwa ni kama mme wake, yani mwenye dalili ya Uarabu aliyevalia baibui jeusi na kitambaa kichwani, wenyewe wanaita hijabu. Pia siti ya nyuma alionekana binti mmoja mrembo anayemfahamu kwa jina la Salma Mohamed. Ni mwanafunzi mwenzie mwenye asili ya uchotara wa Kiarabu kama wazazi wake wanavyoonekana mbele ya gari, naye akiwa amevaa kama mama yake. Watu hawa walimtazama huku anatabasamu. Akaanza kutembea kulifuata lile gari la kifahari, lakini akamwona yule mzee ambaye ndiye alikuwa dereva akimwonyesha ishara kuwa abebe mabegi yake, na Edgar akarudia mabegi yake na kuyabeba, kisha akasogea kwenye ile gari. "Shikamoo mzee," alisalimia mtoto wa mzee Mbogo kwa sauti iliyojaa heshima kubwa kweli kweli. "Marhaba bwana Edgar, mwenzie amekupa lift na kama utojali tukakuache Makambako, sisi tunaenda Mafinga," alisema yule mzee ambaye Edgar alimtambua kuwa ni baba wa Salma, binti ambaye anafahamika sana pale chuoni kutokana na upole na uzuri wake, pia mavazi yake maarufu sana ya kistaarabu, magauni marefu na muda wote akijihifadhi nywele na maungo yake ya mwili. "Asante sana mzee, utakuwa umenisaidia sana," alijibu Edgar huku anamtazama Salma ambaye alikuwa ameachia tabasamu mwanana ambalo halikumwacha salama kijana huyu. Dakika 5 mbele tayari mzee Mohamed alikuwa ameshafungua buti na kuweka begi la Edgar na kuondoka zao, huku Edgar akiwa anajishangaa moyoni kwa nini apewe lift yeye na sio wanafunzi wengine. "Bwana Edgar, kwanza hongera sana kwa kumaliza chuo," alisema mzee Mohamed huku akiendesha gari kwa mwendo wa kawaida kabisa wakitafuta Makambako. "Asante sana mzee," alijibu Edgar aliyekuwa amekaa siti za nyuma karibu kabisa na binti Salma. Pia usiulize sana kwa nini umepewa lifti, ni kwamba nilikufahamu mwaka jana kipindi kile mlipokuja kucheza mpira Mafinga. Ulinifurahisha sana uchezaji wako wa mpira wa kikapu, alisema mzee Mohamed akiungwa mkono na mke wake. Kweli kabisa, yaani mwaga sipendi mpira lakini siku ile nilijikuta na shangilia mwenyewe tu. Hapo safari ilikuwa ni ya maongezi na vicheko vya furaha. Toka siku ile hukuwahi kunitoka kichwani mpaka leo nimekuona tena, ila kijana usijache kucheza yani, alisema mzee Mohamed huku gari likizidi kuyoyoma kuelekea Makambako. Maongezi yaliendelea kwa muda mrefu kidogo kabla hayajakoma kwa kila mtu akiwaza la kwake, huku Edgar akirudisha mawazo yake kwa Mona Lisa na kuanza kukumbuka miaka mingi sana nyuma, kipindi hiki wakiwa darasa la 5 shule ya msingi Matogoro, shule ya mazoezi ya chuo cha ualimu. Tukiacha hiyo historia ya Edgar tutaijua mbele, usiwe na wasiwasi. Turudi kwa bwana Lucas. Safari ya Lucas na Mtutuma ilikuwa ni nzuri sana, licha ya maumivu na majeraha ya risasi, lakini Lucas aliweza kupata nafasi ya kusinzia na kupumzika kidogo, maana maisha yake tokea jana yalikuwa ni mshike mshike, hakuwa amepata nafasi kama hii. Hivyo alipata usingizi mzito akiwa anaweka kuwa yupo salama. Hakujua kuwa nyuma yake kuna watu wanakuja kwa spidi ya ajabu. Mida hii ya saa 11 jioni walikuwa wamesimamisha gari lao pembeni ya barabara kuu iendayo Iringa na Mbeya, yani walikuwa ndani ya mji wa Njombe pembeni kidogo ya stendi kuu. Watu walikuwa wengi pembeni ya barabara, wengi wao wakiwa ni wanunuzi wa bidhaa mbalimbali zilizokuwa zinauzwa na wachuuzi waliopanga biashara zao pembezoni mwa barabara. Lucas na Saidi Mtutuma waliegesha gari lao sehemu nzuri ambayo haikumbuguzi mtu yeyote wala kuwafanya biashara. Walishuka na kuingia madukani ambako walinunua vitu vichache, ikiwa na bwana Mtutuma kununua sigara kama kawaida yake, kisha wakarudi na kuingia kwenye gari na kuendelea na safari yao, wakipanga kuwahi Makambako ambako Lucas alipanga akapumzike mpaka kesho atakapowahi mabasi ya asubuhi yanayoenda Dar, maana Mtutuma alikuwa anaelekea Mbeya. Licha ya yote pia Lucas alipanga kuwa endapo atapata gari lolote la mizigo liendalo Dar angeondoka muda wote.
Hivyo walianza safari huku Lucas akiwa amejikagua vizuri kwenye kipo chake cha kiunoni na kuona kuwa kila kitu kipo salama, pamoja na ile tape ya video ambayo ndio ushahidi wa kumweka huru yeye. Akaendelea na safari yake huku akihisi maumivu kwenye majeraha ya risasi. Nadhani kesho utawahi mapema sana kuingia Dar, maana kuna basi linaanza safari hapa Njombe, alisema Mtutuma huku akiacha Kibena na kuingia kwenye mashamba ya chai. Ni kweli, ila nikipata gari la mzigo naondoka muda wote ule, alisema Lucas pasipo kujua kuwa wakati huo gari la polisi kutoka Songea lililobeba polisi 8, yani pamoja na dereva, lilikuwa linaingia Njombe na sasa lilisimama pale pale walipokuwa wamesimama wao. Muda mfupi tu uliopita akashuka Sergeant Kibabu na kuelekea kwa wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa wametanda pembezoni mwa barabara. Akauliza kama kuna gari aina ya Datsun wagon limekatiza eneo hili. Wakamwambia kuwa gari hilo lilikuwa hapo muda mfupi tu uliopita mara hapo hapo na limeondoka nusu saa iliyopita. Na kwa mahesabu ya haraka haraka ni kwamba limeshakaribia Utwango, maana yake dakika 15 au 20 mbele litakuwa linaingia Makambako, na hapo ingekuwa ni shida kwao kujua kama gari hilo limeelekea Iringa au Mbeya. Kwa hiyo ni lazima wajitahidi kupiga simu mbele ili wakina Lucas wazuiliwe. Ni lazima wajitahidi kupiga simu mbele ili wakina Lucas wazuiliwe na wao wakawahi haraka sana kuchukua ile tepo kabla haijachukuliwa na polisi wengine. Pumbavu kabisa huyo, mshenzi yani. Anatusumbua kiasi hiki, wacha nimkamate nitamua kikatili sana, aliwaza Kababu kwa anawe kwenda kwenye kibanda cha simu kwa nia ya kupiga simu polisi Makambako wamzuie Lucas aliyepanda gari aina ya Datsun Wagon. Basi tega sikio ni kusimulia kitu ambacho kilitokea miaka mingi iliyopita mpaka kupelekea Mona Lisa na Edgar wakawa hawaelewani. Kumbukumbu ya miaka mingi zaidi ya 10 iliyopita, kipindi hicho Edgar na Mona Lisa wanasoma darasa la 6 shule ya msingi Matogoro. Wawili hawa walikuwa ni marafiki wakubwa sana na muda wote ungeona hapa pamoja, na hiyo ni kutoka wakiwa na umri mdogo kabisa, maana hata wazazi wao walikuwa ni marafiki sana. Urafiki huo ulisababishwa na ujirani waliokuwa nao pale mtaani Mahenge, japo urafiki wa familia mbili ulipungua miaka michache iliyopita baada ya Bwana Misago na familia yake kuhamia mtaani hapo, ambapo kutokana na Baba Mona na Baba Erasto kuwa wafanyabiashara wakajikuta wanakuwa marafiki wakubwa sana na kuufifisha urafiki wa familia ya Anderson na Bwana Mbogo. Kingine kilichochangia kuharibu urafiki wa familia hizi ni kauli ya utani wa Mama Edgar aliyoitoa kipindi hicho akina Edgar na Mona Lisa wakiwa darasa la 5, iliyosababishwa na tukio la kitoto ambalo lilikuwa hivi. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa mida ya jioni, Mona Lisa alienda kununua vitumbua. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye na Edgar walikuwa wanapenda sana kula wakiwa nyumbani au shuleni. Wakati huo Edgar alikuwa uwanjani anacheza mpira wa kikapu na watoto wenzie. Na baada ya kununua vitumbua vyake, Mona Lisa kama ilivyo kawaida yake na Edgar, kwa mmoja akinunua kitu lazima ampatie mwenzie, na mara nyingi hupenda kununua vitumbua. Hivyo Mona Lisa alipitia uwanjani kumpelekea Edgar vitumbua, na alipofika uwanjani alimkuta Edgar yupo katikati ya mchezo. Hivyo Mona Lisa akalazimika kusubiri na kifuko cha vitumbua akiwa mkononi mwake. Haikuwa kazi ngumu kwake kwa sababu mara nyingi huwa anakaa pembeni ya uwanja na kumtazama Edgar akiwa anacheza mpira. Mona Lisa akiwa amekaa mara pale akitazama mpira sambamba na watoto wengine wenye umri wao au kuzidi wao kidogo, akiwepo Erasto ambaye pia alikuwa anakaa jirani yao na ni rafiki yao pia japo sio sana, na alikuwa amewazidi umri zaidi ya miaka 2. Kipindi hicho Erasto alikuwa darasa la 7, na kosa alilofanya Mona Lisa ni kuchukua kitumbua kimoja kati ya vinne vilivyokuwa ndani ya mfuko na kuanza kula. Hapo akawaona watoto wawili wavulana waliomzidi kidogo umri wakimsogelea na kutaka kumnyang'anya vitumbua vyake. Ukweli hakuwa na ubavu wa kuzuia, maana hata alipojaribu kuwazuia wasichukue wakataka kumpiga, na mtu ambaye angeweza kumsaidia Mona Lisa alikuwa ni Erasto, lakini ukweli Erasto hakuonyesha dalili ya kumsaidia Mona Lisa. Ndipo Edgar akaliona tukio lile na kutoka uwanjani. Mona Lisa alimuona Edgar akipambana na wale wavulana wawili ambao mwisho wa siku aliwashinda, na mvulana mmoja akaishia kulia huku wengine akiwatoa damu kwenye meno. Wengine walisema ni kwa sababu alikuwa hapigi mswaki. Sasa tatizo likaja baada ya kurudi nyumbani ambapo Mona Lisa aliwakuta mama yake, Mama Erasto na Mama Edgar wakiongea na kucheka. Ndipo Mona Lisa akawasimulia kilichotokea uwanjani na jinsi Edgar alivyomsaidia. Lazima akusaidie rafiki yako, alisema Mama Mona baada ya Mona Lisa kumaliza kusimulia, kisha akadakia Mama Erasto akisema, inaonyesha Edgar ni mgomvi sana.
Aliongea hivyo akionyesha kutofurahishwa na kitendo cha Edgar kuwapiga hao watoto wenzie. Sio mgomvi, alikuwa anamtetea mchumba wake, alisema Mama Edgar. Na hapo Mama Erasto akamtazama Mama Edgar kwa macho makali sana. Baada ya kufanya hivyo kwa sekunde kadhaa, kisha akamtazama Mama Mona ambaye alikuwa anamshangaa Mama Erasto kwa kumtazama vile Mama Edgar. Mama Mona, hivi unajua kama ni tabia mbaya sana kuonyesha urafiki yako? Alisema Mama Erasto akionyesha kuwa hakupendezwa na maneno ya Mama Edgar. Kwa nini Mama Erasto, kwani kuna ubaya? Aliuliza Mona Lisa. Ndiyo, kuna ubaya. Unajua watu kama hawa ndo wanaotongozea watoto wao wanawake. Tena kuwa naye makini sana huyu. Ukweli kauli hiyo haikumpendeza Mama Edgar. Samahani Mama Erasto, naomba tuheshimiane, aliongea Mama Edgar kwa sauti isiyo na mzaha. Hapo yakaanza marumbano na mwisho wa siku ikapelekea kupungua urafiki wa Mama Edgar na mama hawa wawili. Lakini haikupunguza urafiki wa Mona Lisa na Edgar ambao waliendelea kuwa pamoja na urafiki wao ukazidi maradufu huku wakizidi kupevuka kimwili na kiakili pia. Ikafikia kipindi wakaanza kuoneana aibu na kubadili ratiba yao ya kuonana. Licha ya kuwa darasa moja sasa usingeweza kuwaona kila wakati wakiwa pamoja, ila ungeona saa 4 wakiwa kwa muuza vitumbua, na hapo wangeongea kidogo tu wakiwa wameshanunua vitumbua au kununuliana, kisha ungeona jioni wakati wa kurudi nyumbani. Utaratibu huo ulidumu mpaka walipofika darasa la 6, kipindi hicho Erasto akiwa kidato cha kwanza, na alianza kuwa karibu sana na Edgar, na ndicho kipindi ambacho Erasto alimshawishi Edgar amtongoze Mona Lisa, na njia kuu ya utongozaji ilikuwa ni barua ambayo Erasto aliahidi kuipeleka mwenyewe kwa Mona Lisa. Siku ya tukio ilikuwa ni Jumapili, tukio ambalo Edgar linamsumbua mpaka leo. Siku hiyo asubuhi Edgar alichukua fedha yake aliyokuwa ameitunza kwa wiki nzima akikosa kununua vitumbua. Akaenda mjini na kununua chupi moja nzuri nyekundu ambayo aliamini inamtosha Mona Lisa, kisha akarudi nayo nyumbani akiwa ameiweka kwenye mfuko. Kipindi hicho ilikuwa ni mifuko yake peke yake. Aliandika barua nzuri ya mapenzi akiambatanisha na vimichoro fulani hivi vya maua na vimalavulavu, kisha akaweka kwenye ule mfuko na kumpelekea Erasto tayari kupeleka kwa Mona Lisa. Ilikuwa ni saa 2 usiku siku hiyo ya Jumapili usiku ambayo Edgar anaikumbuka kwa machungu makubwa sana. Walikuwa mezani wanakula wali, samaki, maharage, chakula ambacho Edgar anakipenda sana. Mida hiyo hiyo ndiyo mida ambayo walisikia mlango wa nyumbani kwao ukigongwa hodi. Hodi, hodi jamani. Ilisikika sauti ya Mama Mona Lisa. Hapo mapigo ya moyo ya Edgar yakaripuka vibaya mno. Ilikuwa ni kihoro cha kawaida kwa kijana anayejifunza kutongoza. Ila Edgar akachanganyikiwa baada ya mlango kufunguliwa. Akaingia Mona Lisa akiwa amemshika mkono Mona Lisa kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia ameshika karatasi ambalo Edgar alitambua mara moja kuwa ni ile barua aliyomwandikia Mona Lisa. Ukweli ni kwamba hata utamu wa yale maharage uliisha pale pale, akahisi kama mdomoni alikuwa amekula udongo. Haya Mama Edi, ulichokiongea ndicho hiki hapa ambacho mwanao anakifanya, alisema Mama Mona kwa sauti iliyojaa hasira, huku ananyosha mkono wake wa kulia na kumpatia Mama Edgar ile karatasi ambapo Mama Edgar alipokea na kuanza kusoma kimya kimya. Wakati Mama Edgar anaendelea kuisoma ile barua, Mama Mona Lisa aliendelea kuongea maneno ambayo yalimaanisha kuwa Mama Edgar alimtuma Edgar aandike ile barua. Wakati huo Edgar alijitahidi kujizuia kumtazama Mona Lisa, lakini kuna kipindi macho yao yalikutana na hakuna aliyeweza kuendelea kumtazama mwenzie, maana kila mmoja alitazamisha uso wake chini, huku Edgar akihisi kuwa Mona Lisa ndiye aliyemsemelea kwa mama yake. Baada ya Mama Edgar kumaliza kusoma ile karatasi kimya kimya, akatikisa kichwa kwa masikitiko huku anamkabidhi baba Edgar ile karatasi. Kumbuka kipindi hicho mzee Mbogo bado alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la ulinzi ambaye alipokea ile karatasi na kulisoma kimya kimya kama mke wake alivyofanya. Kisha akainua uso wake na kumtazama Mona Lisa ambaye alikuwa amesimama toka afike pale. Shemeji, samahani sana kwa tukio hili na naomba uniachie, nitamalizana naye mimi mwenyewe, alisema baba Edgar akimaanisha kuwa atamwadhibu mwanae. Na hapo Edgar akajua yamekwisha, maana alihofia sana kuadhibiwa mbele ya Mona Lisa, na pia alijua fika kwa baba yake asingemwadhibu, maana huwa ni vigumu sana kwake kumwadhibu mwanae. Mama Mona Lisa na Mona Lisa mwenyewe waliondoka huku mama huyu akiwa bado amekasirika sana. Na alipotoka nje, baba Edgar aliangua kicheko kikubwa sana akimcheka Edgar kwa maneno aliyokuwa ameandika kwenye ile barua. Mpaka saa 3 Edgar anaanza kusinzia. Baba yake hakuwa amempatia adhabu yoyote, na kwa umri wake ilikuwa adhabu kubwa ni viboko tu, Lakini akiwa anaanza kupata usingizi ndipo akamwona mama yake anaingia akiwa ameshika bakora mbili mkononi. Najua babako hataki kuchapa, ila ungejua aibu ulioniletea mtoto, hakika ungekimbia nyumba hii, alisema mama Edgar ukimchomoa mwanae kutoka kwenye kitanda na kuanza kumtandika viboko, na ilikuwa ni mvua ya viboko kweli kweli. Wiki ilikatika, hakuna aliyemsogelea mwenzie, sio Edgar wala Mona Lisa wala wazazi wao ambao ni kama waliingia katika mzozo mkubwa sana, huku wazazi wa Erasto na wazazi wa Mona Lisa wakizidi kuwa marafiki. Na kilichomshangaza zaidi Edgar ni kwamba hata Erasto pia hakutaka kuongea naye tena, japo Edgar alishukuru sana kutoonyeshwa kwa zawadi ile ya chupi, lakini pia alishangaa kuwa ilikuwa wapi au haikumfikia Mona Lisa. Wiki mbili baadaye walishuhudia wakina Mona Lisa wakihama. Hakika ye binafsi hakujua wapi walipohamia, huku Mona Lisa akihamishwa shule, ila baada ya mwezi mmoja wakina Erasto na wao wakahama. Hicho ndicho chanzo cha Edgar na Mona Lisa kupoteza urafiki wao na kuendelea kuonana mara chache wakipishana kama watu ambao hawakuwahi kuwa marafiki. Kijana, unaonekana na mawazo mengi sana, aliongea mzee Mohamed baba yake na Salma aliyekuwa akiendesha gari kwa mwendo wa wastani, akamshtua Edgar kutoka mawazoni. Atakuwa anaweza kuwakosa marafiki zake wa chuo, alisema Mama Salma aliyekuwa amekaa siti ya mbele karibu na mume wake, na wote wakacheka. Sasa walikuwa wameshatembea karibia nusu ya safari kutoka Mbeya kwenda Makambako. Naam, ilikuwa imeshatimia saa 12. Lucas na Mtutuma walikuwa wamebakiza kilomita chache kuingia Makambako mjini, na ndipo Mtutuma alipoanza kuona mabadiliko. Ni baada ya kila gari walilopishana nalo kuwawashia taa za tahadhari ikionyesha mbele kuna jambo. Mara nyingi madereva huwashiana taa hizo endapo mbele kuna polisi wa usalama barabarani. Kaka, huko mbele kunaonyesha kuna jambo. Ngoja kwanza tuulizie kwanza, maana naona jamaa wananiwashia taa nyingi sana, alisema Mtutuma huku akipunguza mwendo zaidi ya kuliegesha gari pembezoni mwa barabara, sehemu ambapo ilionyesha kuwa ni kituo cha daladala. Mara wakaona linakuja basi dogo linaloelekea Njombe, wakalisimamisha. Bahati nzuri nalo likasimama na kondakta akashuka kutoka kwenye gari kuwasogelea, akijua kuwa wakina Lucas wana matatizo na gari lao. Mambo vipi kaka, kuna issue gani huko mbele? Maana naona ishara nyingi sana ise, aliuliza Mtutuma akiwa anawasha sigara yake. Ah, sema nangu, kuna polisi kibao hapo mbele, wanakagua magari yote yanayotoka Njombe, alijibu ule kondakta wa basi na kuanza kuondoka. Lakini aliposhika mlango wa basi lile aligeuka na kuwatazama wakina Lucas, kisha akasema, ila sio trafiki, ni askari wa kawaida, wamebeba bunduki na inasemekana kuna gari wanalitafuta linatokea Songea, aliongea kondakta huku gari likianza kuondoka. Naam, kama Mtutuma angekuwa makini kumtazama Lucas ambaye ni abiria wake aliyemchukua Songea, angegundua mshtuko wake wa wazi wazi. Ah, kumbe ni polisi wa kawaida, hebu tunaweza tukakuacha stendi, alisema Mtutuma huku akiingia kwenye gari na sigara yake mdomoni. Lakini Lucas akabaki amesimama ni kama alikuwa anawaza jambo fulani. Oya, tuanze tu basi, alisisitiza Mtutuma akiwa ameshakaa kwenye siti ya dereva. Braza, nadhani hapa natosha na nashukuru sana kwa msaada wako, sijui ni kiasi gani mpaka hapa, alisema Lucas huku akifungua pochi yake aliyokuwa ameifunga kiononi tayari kutoa pesa kwa ajili ya malipo. Hapana braza, wewe uchune tu, huu ndo mwanzo wa kufahamiana, alisema Mtutuma huku anaingiza gia namba 1 na kuanza kutembea taratibu kuingiza gari barabarani. Asante kaka, nikirudi Songea nitakutafuta, alipaza sauti Lucas huku akilisindikiza lile gari kwa macho, na sasa lilishashika barabara na kuanza kutimua mbio kusogea mbele kuelekea mjini Makambako. Lucas hakushangaa, akaingia mtaani na kuanza kutembea kuelekea katikati ya mji. Hakuwa mbali sana na barabara. Lucas alitembea taratibu huku akiwaza juu ya usalama wake, kisha akawaza, kama watu wameshajua kwamba nimefika huku sitakuwa bara sasa, aliwaza Lucas huku akiendelea kusonga mbele. Mara akapata wazo, lakini naweza kutafuta namba nyumbani ya kwa Afande Kisona kwenye kitabu cha simu cha kampuni ya serikali. Ngoja nifike mjini nikatafute sehemu anayopigisha simu. Huo ndo ulikuwa uamuzi wa Lucas ambaye aliendelea kutembea kwa kuvuta mguu wake.
Wakati Lucas anawaza hayo, huko Bwana Kisona alikuwa maeneo ya NMC akagua sehemu ambayo jana ilifanyika tukio la ujambazi na mauaji. Mara pale aliwakuta polisi 10 wakiwa na bunduki zao wanaimarisha ulinzi. Dereva akasimamisha gari na Kanali Kisona akashuka na kuwasogelea wale polisi waliokuwa wanaimarisha ulinzi ambao walimpigia saruti, naye akajibu, "Naona mpo kazini vijana," alisema Kisona huku anawatazama wale askari mmoja baada ya mwingine. "Ndio afande, tumeamua kuongeza nguvu maana jana imetokea majanga hapa," alisema askari mmoja mwenye cheo cha kopro, na hapo Kanali Kisona akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Da, poleni sana. Poleni sana kwa hilo, kwa kweli imesikitisha sana. Hivi mtu mmoja anawezaje kuangamiza watu watano wenye bunduki kirahisi namna hii? Alisema Kisona akionyesha kuwa mwenye huzuni ya ghafla. Kwa kweli afande, sisi tumeshtuka sana na tukio hili. Inawezekana walikuwa wengi, alijibu yule koplo wa polisi ambaye alikuwa amemsogelea kabisa Bwana Kisona aliyekuwa anatazama nje kama kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kwani hamjapata habari yoyote juu ya tukio? Aliuliza Kisona akianza kutembea kuelekea sehemu ambayo ilikuwa ina alama ya damu nyingi sana. Afande, kwa kweli habari iliyopo ni ya huyo jambazi mmoja tu na sisi hatukujua zaidi maana hii kesi ipo chini ya CID, alisema yule koplo wa polisi huku akiambatana na Kanali Kisona ambaye alitembea na kusimama karibu na ile alama kubwa ya damu, kisha akatazama chini na kutazama ukuta wa karibu ni kama alikuwa anatafuta kitu. Hawa jamaa waliangukia hapa, alisema yule koplo pasipo kuulizwa, na hapo Kisona aligeuka na kumtazama usoni. Umegundua nini bwana koplo? Aliuliza Kisona. Sijagundua kitu afande, alijibu koplo wa polisi, kisha akatulia na kusubiri ufafanuzi toka kwa mwanajeshi huyu mwelevu. Ni kwamba wauaji walikuwa karibu sana na askari wa polisi ambao hawakutarajia kushambuliwa kwa muda huo, alisema bwana Kisona, kisha akachuchumana kuokota ganda moja la risasi na kuinuka nalo, alafu akaanza kuondoka. Okay, kazi njema koplo, alisema Kisona akimwambia yule askari wa polisi ambaye alikuwa anamshangaa Kisona kwa ugunduzi wake. Kisona aliingia ndani ya gari kisha akamwambia dereva wake mwenye cheo cha private, nipeleke nyumbani, nimemkumbuka sana mke wangu. Hapo mara moja gari likaondoka kuelekea mjini. Washenzi hawa, nitawapata tu, alisema Kisona huku anatabasamu. Gari walilokuwa wamepanda wakina Monalisa ilikuwa limebakiza kilomita 60 tu kufika Makambako mjini, na safari ilikuwa ni nzuri kwa wote wanne, yani wale vijana wawili waliokuja chuo na gari na Dennis pamoja na mpenzi wake Stella. Kasoro Monalisa peke yake ambaye kila walipozidi kusonga ndipo alipozidi kuwazia ndoa yake na Erasto na kumkosesha raha na amani moyoni mwake. Hakujua kuwa vijana wawili kila mmoja alikuwa anamtazama kwa macho ya wizi yaliyojaa matamanio, huku vichwani mwao wakipanga mipango yao iliyofanana. Simamisha gari nikojoe kidogo, alisema yule kijana aliyekaa siti ya pembeni ya dereva, na yule dereva akaegesha gari pembeni na wote wawili wakashuka, akiongezeka na Dennis. Walisogea pembeni kidogo wakiwaacha wasichana ndani ya gari. Wewe Dennis, yule vipi? Unaonaje tukala naye hapo Makambako? Aliuliza yule kijana aliyekaa pembeni ya dereva. Ah, hise, huyo demu agongeki, yani haingiliki kwa chochote, alisema Dennis huku akiendelea kujisaidia. Wewe, hakuna kinachoshindikana bwana. Tena mimi mwenyewe namtamani sana huyo demu, alisema yule kijana dereva, na hapo Dennis akacheka kidogo. Nyie mnacheza kweli. Huyu demu ni bikira, hajawahi kuguswa hapo alipo, alisema Dennis, na wale vijana wakatazamana kwa mshangao wa tamaa na kuachia matabasamu ya uchu. Sikia Dennis, ngoja tukupe mpango. Hata kama ni mgumu kivipi lazima atagongwa tu, alisema yule kijana mwingine na kuanza kumpa mpango wao bwana Dennis. Kwanza tunalala wote Makambako. Pili tunamchezea mchezo mmoja wa hatari sana. Anazimishwa alafu tunajidia vyetu, alimaliza yule dereva, kisha wote wakacheka kwa pamoja huku wanaelekea kwenye gari na safari ikaendelea. Baada ya kutembea kwa mwendo wa kilomita 10, Dennis akalianzisha. Hivi Stella, unajua tukilala Makambako tumpe kampani Mona Lisa, maana peke yake hapa ugenini anaweza kupata matatizo, alisema Dennis huku akimtazama Stella, na pia kwa ujanja akasikilizia Mona Lisa atachukuliaje ule ushauri, na Stella akainua uso wake kumtazama Mona Lisa. Macho yao yakagongana na Mona Lisa akatabasamu akionyesha kuwa wazo la Dennis litakuwa zuri sana, kwani katika vitu vinavyomchanganya akili ni kulala Makambako peke yake. Kwa tabasamu lile la Stella akajua kuwa Mona Lisa ameshakubaliana na wazo la Dennis.
Okay, itakuwa vizuri, lakini itakuwaje kuhusu rafiki zako au kesho tutapanda basi? Aliuliza Stella pasipo kujua kuwa ule mpango ulikuwa ni wa wale rafiki zao. Kwa hilo wala usiwe na wasiwasi. Tutakuwa pamoja ili tuwape kampani, alilakia yule kijana aliyekaa siti ya mbele karibu na dereva huku anajichekesha chekesha. Dakika 20 mbele vijana hao watano waliingia mjini Makambako, kisha moja kwa moja wakaelekea pale Panama Hotel. Ni hoteli moja tulivu ya hadhi ya juu sana hapa Makambako. Wakaulizia vyumba na kukuta vyumba hakuna, maana vyote vilikuwa vimewekwa oda. Wakazunguka kwenye baa na hoteli mbili tatu na mambo yakawa vile vile. Hii ilitokana na wanafunzi wengi pamoja na watu waliokuwa wanasubiri usafiri wa treni kuchukua vyumba. Mara wakaelekezwa kwenye hoteli moja ya hadhi ya chini, lakini hoteli hiyo mpaka muda ule ilibakiwa na vyumba viwili tu vyenye vitanda vidogo. Hawakuvipenda, wakaelekezwa kwenye gesti moja iliyoambatana na baa pembeni kidogo ya mji pembezoni mwa barabara iendayo Mbeya, na hapo walikutana na vyumba kama vinne hivi vilivyobakia. Wao wakachukua vyumba vitatu tena vyenye vitanda vikubwa na vizuri. Wale vijana wawili wakachukua chumba kimoja namba 9 kilichotazamana na chumba namba 18 alichochukua Mona Lisa. Dennis na Stella wakachukua chumba namba 3, wakiacha chumba namba 17 ambacho ni moja kati ya vyumba ambavyo havikuwa na wateja mpaka muda ule. Mona Lisa baada ya kuweka mabegi yake chumbani akapata wazo la kwenda kupiga simu nyumbani kwao awajulishe kuwa yupo Makambako. Alichukua kile kibegi chake kidogo mgongoni na kutoka nacho nje ya chumba chake, alafu akaelekea kwenye mlango wa chumba namba 3 akihitaji msaada wa kusindikizwa na Stella wakatafute sehemu ya kupiga simu kwa malipo. Mona Lisa alitembea kwenye korido la guest house hii huku akitazama namba zilizoandikwa kwenye milango mpaka alipofika namba 3, akasimama na kutaka kupiga hodi. Wewe una haraka gani bwana, wakati tunalala wote hapa mpaka asubuhi? Ilikuwa ni sauti ya Stella kutoka ndani ya chumba. Baadaye baadaye nini bwana, hebu tufanye mara moja hapa alafu tukaoge. Mona Lisa aliweza kumsikia Dennis akiongea kwa sauti ya kubembeleza, na hapo akajua kuwa nini kinataka kufanyika mle chumbani, lakini akatulia kusubiri jibu atakalotoa Stella. Na uking'aniaga kitu, haya basi tufanye haraka. Ndilo jibu alilojibu Stella ambatana na michakacho ya uvuaji wa nguo na mikwaruzo ya zipu, na Mona Lisa akahisi mwili ukimsisimuka, maana ni kama aliona kinachofanyika mle ndani. Taratibu Mona Lisa akatoka eneo lile na kuelekea upande wa baa ambako ndiko kuna mlango alioingilia wakati anakuja mara hapa. Pale baa kulikuwa na watu wengi sana wakiendelea kupata vyakula na vinywaji, na kama ilivyo kawaida walevi nao wakaanza kumtazama kwa macho ya tamaa, huku wengine wakimfanyia masihara ya kumuita. Lakini yeye akaongeza mwendo ili akatize mahala pale haraka, na ni kweli alifanikiwa. Alikatiza mara pale na kutokea nje kabisa ya baa ambako sasa rangi ya dunia ilishaanza kubadilika na kuwa nyeusi, maana jua lilishaanza kuzama. Akiwa hajui aelekee wapi, Mona Lisa akasimama na kutazama kushoto na kulia. Akaliona duka moja kubwa la kawaida upande wa kulia, yani upande wa kwenda katikati ya mji wa Makambako. Akalifuata ile duka ambapo alimkuta kijana mmoja ndiye muuzaji. Baada ya kumsalimia akamuuliza sehemu ambayo anaweza kupiga simu. Ni kule karibu na stendi kuna sehemu wanaita Muungano, wanapiga simu kwa hela, alielekeza ule kijana, na hapo Mona Lisa akaanza kufuata ule kwa stendi, na wakati huo sijui ni nini kilimtuma ageuke nyuma, maana ile anageuka tu akaliona gari moja jeusi aina ya Mercedes Benz kutoka Mbeya likisimama kwenye baa ile aliyotoka yeye, lakini hakulijali, akatazama mbele kuendelea na safari yake. Baada ya ile gari dogo kusimama, Edgar akashuka huku akipewa mizigo yake, akawashukuru wazazi wa Salma na Salma mwenyewe kwa msaada waliompatia, kisha nao wakaagana na kuondoka zao. Kisha Edgar akabeba mizigo yake na kuingia kwenye ile baa yenye guest house ambayo aliiona tokea akiwa kwenye gari, na kuomba ashushwe hapo ili apate sehemu ya kulala mpaka kesho atakapochukua usafiri wa kuelekea Songea. Edgar alipitia mlango mdogo wa uani na kuingia ndani ya jengo hili la hotel, kisha akaelekea mapokezi ambapo aliomba kupatiwa chumba cha kulala, akapewa chumba namba 17. Kijana huyu aliingia ndani ya chumba chake alichokodisha na kujilaza kitandani, huku hadithi yake na Mona Lisa ikianza kujifuta kichwani mwake. Mtutuma baada ya kumshusha Lucas na kuanza safari yake alifika mbali kwani? Hapana, akajikuta anasimamishwa na polisi kwenye mabunduki mkononi zilizokuwa zimeelekezwa kwenye gari lake. Hapo Mtutuma aliingiliwa na woga mkubwa sana, akajikuta akitemeka uoga alionao, maana hakuwahi kuonyeshwa bunduki kama hivyo. Akasimamisha gari pembeni ya barabara huku akijiuliza maswali mengi sana, akiwaona polisi wakishika bunduki wakianza kulisogea gari lake huku wakielekeza mitutu ya bunduki. Halo Charlie Oscar, tumelipata hapa gari aina Dar es Salaam lilikuwa limetajwa. Mtutuma alimuona askari mmoja akiongea na redio ya mkononi, yani radio call. Vipi mtumiwa, yupo ndani ya gari Roja? Ilihoji sauti kutoka kwenye redio. Chale, mpaka sana muona mtu mmoja tu ambaye ni dereva na sijua kama ndiye mtumiwa. Majibu zaidi utayapata baadaye. Over. Baada ya kuongea hivyo, yule polisi akalisogelea gari na kufungua mlango huku polisi wengine wakiendelea kuunyoshea ile huku polisi wengine wakiendelea kulinyoshea mitutu lile gari la Mtutuma. Mtutuma aliwaona polisi wakifungua milango ya gari na kumwamrisha atoke nje, naye akatoka nje ya gari akiambiwa apige magoti na kuweka mikono kichwani. Akafanya hivyo bila ubishi, japo alikuwa anatetemeka sana na kujiuliza maswali mengi kichwani mwake. Mtutuma akawaona polisi wakilikagua gari lile. Afande, hakuna mtu mwingine ndani ya gari, polisi mmoja alimwambia yule polisi aliyeshika radio call, ambaye baada ya kupewa jibu lile akamgeukia Mtutuma. Hello, hebu taja majina yako, alisema yule askari kwa rafudhi ya Kikurya. Naitwa Saidi Mtutuma Saidi, alijitambulisha bwana Mtutuma. Unaweka kwamba jina utaja ndo la kwako? Aliuliza yule askari polisi huku akimkazia macho ya hasira bwana Mtutuma. Ndiyo, na hilo ndo jina langu na nafahamika kwa watu wengi sana sababu ni fundi wa magari, alijibu Mtutuma akihisi kuwa yeye sio mlengwa wa ile road block. Okay, umetokea Songea sio? Kabla hajamaliza swali lake wakaliona gari aina ya Land Rover 110 la jeshi la polisi lililosheheni polisi 6 nyuma yake na wawili mbele, likija kwa spidi kali sana na kusimama kwa breki kali baada ya kuwafikia. Na wale polisi wa nyuma ya gari wakaruka haraka sana kutoka kwenye gari hata kabla halijasimama vizuri na kuwahi pale walipokuwa polisi wengine wakifuatiwa na Sergeant Kababu ambaye alishuka na bunduki yake mkononi kama wengine walivyokuwa wamefanya. Yupo wapi Lucas Benjamin? Aliuliza Sergeant Idi Kababu akimtazama yule polisi aliyeshikilia radio call. Afande, ndio tumelikamata sasa hivi ile gari hapa na tumemkuta huyu bwana Mtutuma Saidi peke yake na tulikuwa tunaendelea kumhoji, alisema yule polisi. Hapo ghafla Sergeant Kababu akainua bunduki yake aina ya SMG na kugeuzia kwenye kitako na kumtwanga nayo mgongoni. Sema jambazi mwenzio umemwacha wapi mshenzi? Mtutuma alihisi maumivu makali mgongoni na ndipo alipojua kuwa anayetafutwa ni yule jamaa aliyemshusha hapo nyuma kidogo tu, na ukweli hakuwa na haja ya kuficha, maana akijifanya mbishi tu ataumia bure bure. Akaeleza kila kitu mpaka mpango wa Lucas wa kutafuta nyumba ya kulala wageni ili kesho aelekee Dar. Mtutuma alikiri kuwa alimbeba mtu huyo pasipo kujua kuwa ni mhalifu, na baada ya hapo yule askari akatoa ripoti kwa OCD ambaye aliagiza Mtutuma apelekwe kituoni akaandikishwe maelezo. Sergeant Kababu akatoa picha ya Lucas na kuonyesha wale polisi akiwaeleza kuwa amevalia jinsi ya blue na t-shirt nyekundu asakwe mara moja, huku polisi wengine hasa wenyeji wakazuie magari yanayoelekea Dar es Salaam. Na baada ya hapo Kababu na askari wake walisogea kwenye chocho moja kisha wakaanza kuwapa mkakati mpya wa kazi. Mpaka hapa Lucas anaonekana kuwa mjanja zaidi yetu, hivyo hatuwezi kumpata tukiwa na uniform, yani sare za polisi. Hivyo vaeni nguo za kiraia. Walitumia dakika 5 kubadili nguo na kuvaa nguo za kiraia, kisha wakaweka bunduki zao kwenye gari, yani submachine gun, na kupewa pistol zenye viwambo vya sauti. Kumbukeni kuwa hakuna kuacha ushahidi nyuma. Lengo ni moja tu, kuua na kuchukua video tape, alisisitiza Sergeant Kababu, kisha akawatawanyisha askari kwa makundi mawili mawili, huku yeye mwenyewe akibaki kwenye gari na dereva wake wakizunguka mji mzima. Joseph Kisona alipokelewa na watoto wake wawili, yani mapacha wa kike na wa kiume, aliowakuta wanacheza mbele ya nyumba yake, na wakati huo huo akajitokeza mwanadada mrembo sana, chotara wa Kiarabu. Hivi wewe kwa nini unapenda kuniweka roho juu? Alisema Dr. Elizabeth huku akiachia tabasamu mwanana. Punguza wasiwasi bwana, si unajua siwezi kutafuta mwanamke mwingine, alisema Joseph Kisona huku anatabasamu. Nitajuaje wakati unakuwa peke yako? Alisema kwa utani Dr. Elizabeth huku akimsogelea mume wake aliyenyanyua watoto wake wote wawili. Wale wenye watoto mapacha au waliozaa dabodabo wanapata picha aliwabebaje. Kisha akamtandika busu la shavuni. Wawili hawa kila siku ni kama penzi lao lilianza upya kwa jinsi lilivyoshamiri. Hata kama nabaki peke yangu, lakini funguo ya boxer si unabaki nayo, alisema Joseph, na hapo mke wake akaachia kicheko cha mwaka, na mara wakasikia simu inaita kutoka ndani.
Dr. Elizabeth akakimbilia ndani akifuata simu ya mume wake aliyekuja taratibu. Haro, nyumbani kwa Mr. Kisona hapa, mke wake Dr. Elizabeth naongea. Alijitambulisha Dr. Elizabeth, lakini akaonekana kushtuka kidogo huku anamtazama mume wake aliyekuwa ameingia na kusimama katikati ya sebule. Okay, hebu subiri ongee naye, alisema Dr. Elizabeth akimtazama mume wake ambaye aliwashusha watoto haraka na kusogelea ilipo simu ile. Hata simuelewi, anaongea haraka haraka sana, alisema Elizabeth kwa akimpatia mume wake mkono wa simu. Halo, Kisona hapa na... Kabla hata hajamaliza kujitambulisha, bwana Kisona akasikia upande wa pili ukidakia. Mzee, mimi naitwa Lucas. Ilikuwa ni sauti ya chini kidogo kama ya kunong'ona iliyotawaliwa na wasiwasi. Kabla Kisona hajauliza jambo, Lucas akaendelea. Ndio yule uliyefuata pale mbili. Afande, mimi sio jambazi, ila polisi wanataka kuniua kufuta ushahidi kwa sababu wao ndio walioua wenzao, alisema Lucas, na hapo Kisona akamtuliza kidogo. Sikia Lucas, vipi, una ushahidi wowote? Aliuliza Kisona. Lucas akajibu, ndio, ninao mkanda wa video, alisema Lucas, na hapo Kisona akatabasamu. Upo wapi kwa sasa? Aliuliza Kisona. Nipo Makambako mjini na polisi wameshagundua kwamba niko Makambako. Hapo Kisona alishikwa na butwaa, lakini akamkumbuka mtu mmoja ambaye ni rafiki wa mke wake na yupo pale Makambako. Sikia Lucas, hebu ulizia duka la dawa linaitwa Shine. Utamkuta dada mmoja hivi anaitwa Rehema, atakupa hifadhi wakati tunapanga tufanye nini, alisema Kisona na kukata simu, kisha akaanza kubonyeza namba za Rehema Aure, rafiki wa mke wake, ili kumweleza ujio wa Lucas kwa ajili ya kupewa msaada. Wakati maongezeo yakiisha, kumbe basi hatua kama 30 kutoka hapo, binti Mona Lisa alikuwa amesimama akimkodolea macho dada mmoja aliyekuwa amekaa kwenye upenu wa nyumba moja hivi na ndoo moja lita 10 yenye vitumbua viwili juu yake, ikiwa ni alama kuwa ndani ya ndoo ile kuna vitumbua vingine na vinauzwa. Sijui nikanunue au ninunue wakati narudi, alijiuliza Mona Lisa. Embu tuishie hapo kwa siku ya leo. Yanamaanisha katika sehemu ya tatu tuishie hapo, lakini swali ni je, Lucas ataweza kupona kutoka kwa askari hao ambao wameamua kuvua gwanda la polisi na kuvaa kiraia, lakini wakiwa tayari na bastola mifukoni mwao? Lengo ni kumkamata na kumteketeza. Lakini je, Afande Kisona atawezaje kumsaidia Lucas kutoka katika dhahama ile ambalo linamkabili, ambalo ukweli hana msaada mwingine zaidi ya huyu Kamanda Kisona ambaye anaonekana mtu mwenye akili kweli kweli? Na vipi hatima ya Mona Lisa na Edgar? Kumbuka wale vijana wako chumba namba 9 kinatazamana na chumba namba 18. Lengo lao ni kuweza kumzimisha Mona Lisa na kumbaka siku ile. Lakini wakati huo huo kijana Edgar ameenda kuchukua chumba namba 17. Maana yake ni chumba ambacho kipo pembeni na chumba cha Mona Lisa. Usiku utakapofika itakuwaje? Wale vijana watafanikiwa kumbaka Mona Lisa? Lakini Edgar, je, anaweza kumsaidia Mona Lisa kwa mazingira yapi? Na akinua vitumbo hapa atabatika kumuona Edgar? Maswali mengi kweli kweli bado yapo mahali hapa. Cha kufanya wewe, endelea kufuatilia simulizi kupitia SMix App. Sehemu ya 4 itakuwa ni bure pia. Hivyo usikose kutembelea SMix App kila mara kuweza kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Hapo juu upande wa kulia kuna kitufe cha kuandika comment ndani ya SMix App. Kisha umegusa hapo na kuacha comment yako ili tujue kwamba unafuatilia na sisi tunakuletea mambo mazuri kabisa kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa sehemu ya 3. Tutapata majibu ya maswali mengi, lakini pengine tukaongeza maswali mengine mengi zaidi. Ila mpaka simulizi inaisha tutakuwa na majibu yote ndani ya simulizi hii Bikira ya Bibi Harusi.